Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma awridna hawdahu wa la taftinna ba'dahu, isqina biyadihi ash-sharifata sharbatan la nadma'u ba'daha abada. Allahumma akhrijna min ash-shakawati ila as-sa'adati wa min al-ihanati ila al-karama wa min adh-dhulli ila al-'izzi wa min as-sakhati ila ar-ridha wa min an-nari ila al-jannah ومن الفقر إلى الغنى ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع الخيرات كلها. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفظ، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. إلهي يا من زين قلوب أوليائه بأنوار الوفاق، وسقى أسرار أحبائه شرابا لذيذ المذاق، وألزم قلوب الخائفين الوجل وإشفاق، فلا يعلم الإنسان في أي الدواوين قتل أو في أي الفريقين يساق. فإن سامح فبعدله، وإن عاقب فبفضله، ولا اعتراض على الملك الخلاق. إلهي أنا واقف ببابك لألوذ بجنابك، فلا تطردني من رحابك. أقبلت توبتي فأهنئ نفسي، أم رددتها علي فأعزي نفسي. يا مجيب العبد قبل سؤاله، ويجود للعاصين بغفرانه، إذا أتاه العبد بعفوه ستر القبيح وجاد بإحسانه. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم، وبعد. اللهم إنا نعوذ بك من أن نكون من أهل النار. آمين آمين آمين. Katika wakati wa masahaba, miongoni mwa sahaba wengi walioandamana na Mtume sallallahu alayhi wasallam na wakapendeza kwa kazi zao na wakaridhiwa na Allah kwa majukumu yao, na wakaacha athari kubwa ambayo leo sisi tumekuwa tunajifunza mambo kutoka sahaba hawa. Mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwaambia sahaba wake, la tasubbu ashabi, kwamba hakuna tabia aliyoichukia Mtume kama kutukanwa sahaba zake. Fa inna ahadakum law ma anfaqa mithla uhudin dhahaba, lau mmoja wenu atatoa sadaka au atatoa zaka kutafuta radhi na wema kwa Mwenyezi Mungu, kufanya kwake huko kulijaza au kumekuwa kwa wingi mithili ya ulima wa Uhud dhahabu zake alizozitoa sadaka. Mtume anasema lama wasaba nasifahu wala nasiba, hataweza kumfika hata sehemu sahaba wangu. Kuonyesha kwamba sahaba hawa walikuwa wana mansib, walikuwa wana mawqi', walikuwa wana mansib kubwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali si tu mbele ya Mtume, hata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Namkumbuka katika sahaba akiitwa Suhaib ar-Rum. Sahaba huyu Suhaib anatoka Makka, anaondoka, anafanya hijra, anaelekea zake Madina. Wakati anafanya hijra kuelekea Madina, Mtume anamuidhinisha kwamba leo ndo utahama kuelekea Madina, usiku aondoke. Bwana yule amekusanya kila kilicho chake, anatoka anakwenda step mbili tatu, anavuka kharija Makka, anakutana na Makuraishi wengi katika wao. Wakamkamata bwana huyo, wakamwambia ila aina turid, unakwenda wapi usiku huu? Akasema uhajir, mimi ninahama, naondoka Makka naelekea zangu Madina. Akaambiwa ataitana sa'alukan haqiran faqiran fakathru malika indana al'an wa turidu an takhruja bimalika wa nafsik wallahi innahu lan yakun. Wanamwambia umeingia hapa Makka, wewe ulikuwa huna chochote, fakiri, huna mbele huna nyuma, umechuma mali yako ndani ya ardhi ya Makka, na wakati huu leo unataka kuondoka Makka na kila ulichokichuma Makka uondoke nacho? Innahu lan yakun, hilo halitawezekana. Msikilize sahaba anachomwambia. Anawaambia Makuraishi, in ja'altu lakum mali atakhlawna sabili, mnaonaje nikikuachieni mali yangu mtaniacha niende? Wakamwambia naam, ukiacha mali yako sisi tutakuacha uende. Akawaambia laqad ja'altu lakum mali kulli, basi chukueni mali yangu yote, mimi niachieni niende. Akaisalimisha mali yake, akaondoka Suhaib hana chochote, hata cha reserve zaidi ya nguo zake alizozivaa na kwenda zake katika ardhi ya Madina. Anapambaukiwa asubuhi, Mtume analetewa taarifa, na katika sahaba wake wanamwambia Mtume, laqad ukhidha Suhaiba fi lailati albariha, alizuiliwa, alikamatwa Suhaib katika usiku wa jana. Wa ukhidha maluhu kulli, na mali yake yote imechukuliwa. Sikiliza jawabu la Mtume, rabiha Suhaiban, rabiha Suhaiban, rabiha Suhaiban, kafuzu Suhaib, kafuzu Suhaib, kafuzu Suhaib. Zikateremka aya, alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Hawa wameondoshwa kwenye majumba yao pasipokuwa na haki yoyote, wamepokonywa mali zao kwa dhulma, kwa sababu tu wanasema sisi Mola wetu ni Allah, Mola wetu sisi ni Mwenyezi Mungu, ni Allah pekee, hatuabudii masanamu wala hatuabudii asiyekuwa yeye, tunamwabudia Allah. Hili ndio sababu ya kuwafanya wamepoteza mali zao, wamepoteza nguvu zao, wamepoteza watu wao, kwa sababu ya kalimatu tauhid, kusema Allah ni mmoja, hana mshirika. Hawa ni sahaba, na hizo ndo zilikuwa ni katika juhudi na jitihada walizozichukua kuhakikisha ya kwamba kheri wakose kila kitu, lakini Uislamu uende mahala Mungu kataka ufike mahala hapo. Na ndio Mtume akasema la tasubbu ashabi. Iwe tabia ya mtu kuzuia ulimi wake kutokuwatukana sahaba hawa wa Mtume. Hata utoe wewe sadaka wingi wa dhahabu mfano wa ulima Uhud, hutaweza kumfika sehemu yoyote sahaba wa Mtume. Sasa leo nakuleteni sahaba huyu, na kikao changu katika masjidi hii, kipindi chote cha kuwepo kwangu, basi tutakuwa tunawapitia masahaba wa Mtume kuchukua nasib na ibra, ibra ambazo zitakwenda kubadilisha sehemu katika maisha yetu. Huenda kuna mapito atapita sahaba mmoja katika wale tutakaowataja akakukumbusha wewe jambo ambalo unaweza kulipata katika maisha yako, jambo hilo ukabadilika kidogo, au ikawa ni sababu ya kuchukua mifano kutoka kwao. Ndio maana Waarabu walikuwa wanasema kunu mithlahum, kuweni mfano wa wao, in lam takun mithlahum, hata kama mtakuwa kama wao, inna tashabbuha bilkirami falahu, kwa sababu kujifananiza na wema kama hawa ni kuwa miongoni mwao. Wameacha athar, na sisi tunatakiwa tuache athari njema. Irghab fi dunya atharaka litakuna hadithan ba'daka, acha kwenye ulimwengu athari yako itakuwa ni story baada yako wewe. Almar'u hadithun ba'da fakun khaira hadithan liman wa'a, mtu huwa ni masimulizi baada ya kwake, yani baada ya kifo chake.
Sasa basi kuwa ni hadithi au masimulizi mazuri kwa wale watakaokuja wakapewa hadithi zako na masimulizi yako na mapito yako katika maisha. Uwe na mambo ya mtu mwingine, kama atapewa hadithi zako anavutiwa, anapendezwa, anasema yareti niwe mfano wake. Sasa sahaba huyu tunataka kumtaja mbele yenu, sifa zake ni kama zifuatazo. Alikuwa ni jamma tawadhu, ni mtu ambaye mnyenyekevu sana. Yani sahaba ana tabia ya unyenyekevu. Sijui kama katika sisi Waislamu tuna tabia hii ya unyenyekevu. Hakuna kitu kinampendeza Allah kama tabia ya unyenyekevu. Na unyenyekevu sio kunyenyekea hali. Unyenyekevu ni kunyenyekea dhati ya Allah na kuonekana kwenye mazingira ya kwamba wewe na Mola wako bidhabti mko pamoja. Lakini sio unamnyenyekea mtu tena mpaka unakuwa dhalili kwa kunyenyekea kwake. Idhilali hiyo iwe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Unyenyekevu unatizamwa katika alsina, ndimi za watu wanavyozungumza. Unyenyekevu unatizamwa katika mishia, utembeaji wa mtu ulivyo. Unyenyekevu unavyotizamwa katika ain basar, vile jicho linavyotizama. Unyenyekevu unatizamwa katika udhnu sam'a, katika usikivu wako. Unyenyekevu unatizamwa katika batnul aql, kile unachokula. Unyenyekevu unatizamwa katika batsh, hata katika kile unachoshika. Yote haya yanatizamwa unanyenyekea kitu gani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa sahaba huyo alikuwa ni jamma tawadhu, katika unyenyekevu amefaulu, mwingi wa unyenyekevu. Khafifu al-aridin, tunaambiwa ni mwenye kutabasamu sana, uso wake mumbasit, unapenda kutabasam. Na Mtume alikuwa anatuambia katika hadithi, tabassumuka inda wajhu akhika sadaqa, kutabasamu mbele ya uso wa nduguyo ni sadaqa. Bali hadithi nyingine anasema la tahqiranna min alma'rufi shay'an walau an talqa akhaka biwajhin taliqin, usidharau katika wema kitu chochote, hata ile kukutana na ndugu yako uso wako una bashasha, nayo ni katika sadaka zilizokuwa kubwa mno. Sasa sahaba huyu khafifu alaridina, mwingi sana wa kutabasamu. Tawilul qama, alikuwa ni mrefu kidogo, urefu wake kiasi cha kwamba unamithilishwa ni mtu mrefu akitembea mbali kule unaweza ukajua hasa huyu ni fulani anakuja kwa ule urefu wake. Raqiqul khashiya, mwingi wa haya. Katika haya amechukua nafasi sahaba huyu, na Mtume anasema alhayau min aliman, katika kitu kinachompa mtu imani nayo haya imo miongoni mwayo. Alhaya min aliman, haya ni katika imani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuwa, alikuwa ni mwingi wa haya kuliko hata mwanamke mwari. Mtume ni mwingi wa haya. Yamshi wa ainahu yaltaqi al-ard, Mtume anatembea macho yake anatizama, au muqalliban fil ardh, macho yake anatizama kwenye ardhi. Ndivyo alivyokuwa anatembea. Alikuwa hawezi kumtazama mtu contactly, Mtume ile macho yake moja kwa moja, yaltaqi ainahu ayana, yani anatizamana na mtu hivi, Mtume hawezi. Basi alikuwa akikutizama unajua kama haya ni macho ya mtu ambaye ana haya, atakutizama katika mahala kwengine. Hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kana kadhalika alivyokuwa. Alikuja mwanamke anamwambia Mtume, ya Rasulullah, allimni anil haid, nifunze mimi mambo ya hedhi. Mtume akaona haya, akamwambia Abu Bakar, akamwambia allimha anil haidhi, Abu Bakar nenda kamfunze mambo ya hedhi. Alikuwa ni mwingi wa haya. Sasa sisi Waislamu nayo ni katika tabia ambayo twapaswa kuibeba kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali Waislamu wengi leo wamekuwa hawana haya, na haya sio tu kumuonea mtu tabu, shida, dhiki, muhali. Haya ni kule katika maasi. Ona haya Mwenyezi Mungu akikuona katika maasi. Hivi Mwenyezi Mungu akikuchukua pale unakwenda naye, unakwenda kumfesi vipi siku ya Kiyama? Akuchukulie nini? Akufanyie kitu gani wewe? Hatua ipi aichukue Allah dhidi yako wewe? Sasa unaona haya kufanya maasi ili usiku ukikutana naye abaini Mungu huna dhambi umefanya. Alhayau fi taa walhaya fi alibada walhaya fi almaasiya. Ona haya katika ibada, katika taa na katika maasi. Kuwa na haya. Wanasema sahaba wanaomsifu huyu bwana, wakana ila dhalika Idha hazaba al-amru wajadda al-jiddu kaannahu laythu adiya. Idha hazaba al-amru wajadda al-jiddu yaghdu kaannahu laythu adiya. Ila huyu sahaba alikuwa akiingia kwenye uwanja wa vita, vinapofika vita, vinapopambauka vita, akiingia uwanjani anapambana ni mithili ya simba mkali mwenye njaa kali anayeunguruma katika utafutaji wake wa chakula. Ndivyo alivyokuwa huyu sahaba katika vita, alikuwa ni hodari mno. Subhanallah. Man hadha? Atakuwa ni nani? Watu yushbihu anasema yushbihuhu, wanamfananiza yeye kanaslu saifi runaqa, ni mithili ya upanga mpya, upanga uliokuwa mkali mno, huyu sahaba anavyofananizwa. Lakini ndo sifa zake kede kede ukizitizama na uzuri wake. Hadha huwa aminukum fi hadhihi al-umma, huyu ndo mwaminifu wenu katika huu ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadha huwa Abu Ubaidata Amir ibn Abdullah ibn al-Jarrah al-Qurashi al-Hasib an-Nasib. Huyu ndo Abu Ubaida, mnamsikia sana Abu Ubaida. Mtume aliwahi kusema inna likulli ummatin aminun wa aminu hadhihi al-umma Aba Ubaida. Katika kila umma una mwaminifu wake, lakini ummati Muhammad mwaminifu wake ni huyu Abu Ubaida Amir ibn Abdullah. Tutakuja kuona mahala ambapo Uislamu umemsajili kuwa yeye ni mwaminifu wa ummati Muhammad mzima. Abu Ubaida anakuja kusifiwa na mmoja katika sahaba wa Mtume anaitwa Abdullah ibn Umar. Abdullah ibn Umar anasema thalathatun min Quraish asbaha an-nasu ahsanu wujuha wa aktharuhum haya. Anasema katika masahaba watatu, kuna sahaba watatu. Huyu Abdullah ibn Umar anasema kuna sahaba watatu ni sahaba ambao ni wazuri wa sura kuliko sahaba wote, ni wingi wa haya kuliko sahaba wote. In kallamuka lam yakdhibuka wa in kallamtahum lam yukadhibuka. Ukiwa unazungumza nao hawakwambii wewe muongo, wakiwa wanazungumza wao hawasemi maneno ya uongo. Yani mtu ana tabia hii, akizungumza yeye kitu huwa hasemi kitu cha uongo, bali ukiwa unamsemesha wewe kitu, hata kama wewe ni muongo na yeye anajua kama unachomwambia ni uongo, hakwambii kama hicho ulichosema ni uongo, hakwambii. Kuna mtu ana tabia hiyo, ukimwambia kitu cha uongo, ah, wewe sa muongo wewe. Hasa wao hawana sifa hii. Anaweza ukawa unamwambia uongo lakini akakuachia alaik, haya juu yako, si ndio umesema, iwe ndivyo iwe sivyo, lakini hawakwambii hiyo tabia. Sasa na sisi tunapaswa, anaweza akaja mtu akatuambia maneno chungu nzima, haipo hivyo bwana, ipo hivi, ipo hivi, ipo hivi, ipo hivi, we hujui chochote hivi. Hii ni kama kuonyesha kwamba unajua zaidi wewe, lakini anakuja na kueleza jambo hata kama kinyume yake, lakini unamwambia kuna kitu hapa nataka nikuongezee katika hiko, kuna hali hii, kuna na hali hii, kuna na hali hii, unaonaje kama utajazia? Pengine atakwambia da, hivi ndo sahihi zaidi kuliko hata hivi nilivyosema mimi. Hii ni katika tabia ambazo hawa sahaba namna walivyolelewa na Mtume ndivyo walivyomea. Hawawezi kuwa na tabia ya kusema kwa mtu yeyote uongo, na alkadhibu alharam walau kana mizaha, uongo ni haramu hata kama utakuwa unafanya kwa maskhara. Sahaba Abu Ubaida, tuki flashback historia yake, tutakuja kumpata ni katika awwaluna sabiquna min ashabi rasulillahi alladhina dakhalu fil islam. Hawa ni katika sahaba wa mwanzo wa mwanzo walioingia katika Uislamu. Mtume analetwa kwa risala siku kama ya leo Jumatatu. Abu Ubaida anaslimu siku ya Jumatano. Mtume analetwa kwa risala, Uislamu ule Mtume anakwenda kutangaza, anamwambia Abu Bakr ni Siddiq, na Abu Bakr ndo awwal man amana min ar-rijal, mtu wa mwanzo kuamini katika wanaume. Abu Bakr anamwambia Mtume, ya Rasulullah, wa madha af'alu bihi, mimi natakiwa kufanya nini katika huu Uislamu, nini niufanyie Uislamu? Mtume akamwambia idhhab wad'u an-nas fil Islam, nenda kawaite watu katika Uislamu, a'inni ala hadha, nisaidie katika hili. Abu Bakr ni Siddiq akatoka akafuata rafiki zake watano, akamfuata Uthman ibn Affan, akamfuata Arkam ibn Abil Arkam, Akamfuata Talha ibn Ubaidillah, akamfuata Abu Ubaida Amir ibn Abdullah ibn al-Jarrah, akamfuata pamoja na Uthman ibn Madghun, akamfuata na sahaba mwingine anaitwa Sakran ibn al-Amr na Abdurrahman ibn Auf. Akawaita sahaba hawa na akazungumza nao. Alichozungumza nao ni kile mtume alichomwambia ya kwamba laqad ba'atha Allahu lana nabiyan, Mwenyezi Mungu katuletea sisi mtume. Man huwa, nani huyo mtume? Fa idha huwa Muhammadun muayyadun fi sama, naye ni Muhammad kutoka kwa Allah subhana. Hadha huwa nabiyuka nabiyullahi Isa, hadha huwa nabii ka nabiyullahi Harun, hadha huwa nabii ka nabiyullahi Musa, wa hadha huwa nabii ka sairi al-anba ma qad madha min qablina. Huyu ni mtume kama mitume waliopita kabla yetu sisi. Arsalahu Allahu liajlina, Allah kamtuma kwa ajili yetu sisi, twendeni tukaslimu mbele yake. Wakainuka sahaba wote hawa, sahiba zake Abu Bakar, wakaenda mbele ya mtume, fa'alanu shahadataini amamahu, wakatangaza Uislamu wao mbele ya mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa ni Waislamu rasmi. Ndio maana wakaitwa al-awwaluna as-sabiquna min al-muhajirina, wa mwanzo wa mwanzo katika kukubali Uislamu katika muhajirin. Sasa historia inamtaja Abu Ubaida, Uislamu wake aliishi katika mihnatun adhima, alipata tabu sana katika hali ya Uislamu wake. Dhiki zimemchukua mno Abu Ubaida, na zile tajriba alizokuwa akizipita, wallahi kuna muda yani dana an tasquta, zilikaribia kutaka kumwangusha Abu Ubaida, walakinna qama maqamuhu tawilan mamduda ila Allah, alisimama vizuri asije akaporomoka akaja kaacha Uislamu akarudi katika ukafiri. Aliishi hivyo mpaka akaingia zake katika ardhi ya Madina, kaishi katika mihna na taabu na dhiki dhidi ya Uislamu wake. Watukufu Islam, mihnatun adhima inatajwa kuwa huu ndo mtihani na msiba mkubwa Abu Ubaida alikuwa kaupata katika Uislamu wake. Wakati wako zao Madina mwaka wa pili Hijiria, tunajua ya kwamba mwaka wa pili Hijiria palitokea Ghazwatul Kubra, vita vikubwa sana, Ghazwatu Badr, na vita vyenyewe ilikuwa ni vita vya Badri. Vita hii watukufu ilikuwa ni Waislamu au tuseme ndugu kwa ndugu wanapigana, yani watu wa Makka na Madina wote wako katika kiwanja kimoja. Watu wa Makka Makuraishi, na baadhi ya watu wa Madina ni watu wa Makka. Kwa hiyo walikuja wakapigana vita hii ilhali wao ni ndugu. Na hii ni mara tu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutumwa na Allah, nenda Muhammad katika ule msafara ukachukue mali zako. Kuna bwana mmoja anaitwa Abu Sufyan. Huyu bwana alikuja akaslimu baadaye katika Fathu Makka. Abu Sufyan alitumwa na Makuraishi aelekee zake Sham. Sham kwa ajili gani? Kwenda kuuza kila kilichoachwa na watu wa Makka, yani kila kilichoachwa na Waislamu pale Makka. Wamehama vitu vyao wameviacha. Kwa hiyo vile vitu vilivyoachwa vyote vile vilichukuliwa na Makuraishi, wakamtuma Abu Sufyani na baadhi ya Makuraishi waende zao Sham kwa ajili ya kuviuza. Kwa hiyo Abu Sufyani anakwenda zake huko, Mwenyezi Mungu akamtuma Jibril aende kwa mtume akamwambie. Anaambiwa, ya Muhammad, alaika bihadhihi alkafila, alaika bi'ir Quraish, nenda kwenye huu msafara wa Makuraishi, fa inna lahum malukum, wao wana mali zenu, asa an yughnimukumuha, huenda Mungu akakutoshelezeni, nendeni katika msafara ule, kachukueni mali zenu. Mtume akalichukua jeshi la watu takriban 313. Jeshi la watu wake 313, wengi wakiwa ni muhajirina, wachache ndo ansari, watu wa Madina. Kwa hiyo akatoka na jeshi lake lile. Mtume hakukusudia vita, yeye amekwenda zake kukamata msafara na kuchukua mali zao wakazirejesha katika ardhi ya Madina. Wanakwenda huko, Mwenyezi Mungu hakutaka akutane nao, na Abu Sufiani tu tayari alikuwa kashapata hisia huenda Muhammad anamfuata. Abu Sufiani akamtuma bwana mmoja anaitwa Damdam ibn Abil Amr, anamwambia Damdam, ud ila Makkah Rudi zako Makka, fa akhbiru Quraish, wape taarifa ma Quraish, anna Muhammadan waraana, Muhammad yuko nyuma yetu sisi. Kwa hiyo wajiandae waje katika vita hii, Muhammad amechochea vita, hivyo tutampiga. Kwa hiyo akatoka Damdam ibn Abil Amr akaelekea mpaka katika ardhi ya Makka. Wakati yuko kwenye kiunga cha ardhi ya Makka, akamchukua farasi wake akamchana chana, akamharibu haribu ili apate kutoka damu. Akachukua mavazi yake naye akayachana chana, huku anaelekea katika viunga vya mji wa Makka. Kule Makka kuna mwanamke anaitwa Sauda, Safia, sio Sauda, anaitwa Safia binti Abdi Muttalib. Safia binti Abdi Muttalib, huyu ni ammati ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni shangazi ya Mtume. Aliota ndoto, hapa hajaslim bado, aliota ndoto ya kwamba msafara wa Makuraishi umekamatwa na Muhammadi, halafu kuna mmoja miongoni mwa Makuraishi amekuja zake Makka, amepanda katika viguzo vya Makka au katika shughla ya turab, mchanga, amepanda juu yake, akainua sauti yake dhidi ya kuhujumiwa na Muhammad. Hii ndoto alipoamka asubuhi akamwita ammi yake, akamwita kakake Abbas. Abbas wote wawili hawajasilimu hapa bado. Anamwita ammi yake, kakake Abbas, anamwambia ya Abbas, laqad raaitu lailata albariha ru'yatan ajibatan afza'atni, jana nimeota ndoto imeniajabisha. Anamwambia ndoto gani? Anasema anna ira Quraish hajamuhu Muhammada, msafara wa Makuraishi umehujumiwa na Muhammad. Lakini la tukbiru hadha li ahad, hili jambo anaambiwa na dada yake, hili jambo usiende kumsimulia yoyote. Akatoka Abbas ibn Abdi Muttalib akamfuata rafiki yake kipenzi mno. Wakati wako wanapiga soga ya mazungumzo hapa na yale, akaichomeka hii ndoto ya dadake. Anamwambia, dadangu ameota ndoto, msafara uliokwenda kufanya biashara Shamu wa Abu Sufyan, Muhammad kauvamia, tuna shaka juu ya hili, lakini usimwambie mtu. Faktum hadha sir, hii siri kama itakuwa ni kweli au itakuwa ni sio kweli, lakini tunaifanya kuwa kama ni siri, usimuhadithie yoyote. Yule bwana naye akasema sitamwambia mtu. Akatoka, alikuwa ana mtoto wake kipenzi huyu bwana, akaona amwite mtoto wake amuhabarishe ile ndoto. Akamwambia, mwanangu, yule bibi Safia ameota ndoto kadha wa kadha wa kadha, tuna wasiwasi huenda Muhammad akauteka kweli ule msafara. Sasa na huyu kijana naye ana rafiki yake, kaenda kumhadithia rafiki yake, kumbe rafiki yule alikuwa ni mtoto wa Abu Jahal. Ndoto ile ikaanza kuenea, ikaanza kwenda, ikaanza kwenda mpaka Abu Jahal ikamfika. Abbas ibn Abdi Muttalib yuko katika Kaaba anafanya tawafu zake kuadhimisha masanamu. Alikuja Abu Jahal akamkamata katika talabibi thawb, akamwambia ya baita Abdi Muttalib, enyi watu wa nyumba ya Abdi Muttalib, laqad dhahabtum bilwilaya, mmeondoka nyinyi na uongozi, wa dhahabtum birriwaya na birraya, mmeondoka na bendera, wa dhahabtum binubuwa, na mmeondoka na ufalme, hata hadha, mpaka hili pia la kulificha. Kwa nini Abbas usitueleze kwamba dadako kaota ndoto kadha wa kadha? Akamwambia, nani kakupa habari hii? Akamwambia, alionipa habari hii ni fulani na fulani. Kwa hiyo kumbe ile habari ishaenea Makka nzima na haikupindukia muda, ila akaja yule mtu anaitwa Damdam ibn Abil Amr akatoa taarifa ya kwamba Muhammad anauhujumu msafara. Walichukua jeshi takriban la watu 1000 wakaenda kupambana na Mtume Muhammad. Mtume wakati anakwenda hajaufikia msafara wa Abu Sufiani. Abu Sufiani alikuwa na watu kidogo zaidi, lakini Mwenyezi Mungu akaupindisha msafara wa Mtume ukakutana na msafara wa Abu Jahal ambalo ni jeshi la watu 1000. Mtume anaambiwa mtaingia katika hii vita. Vita ikasimama kweli, watukufu Islam. Vita hii baba anapigana na mtoto wake, baba kafiri, mtoto Muislamu. Mtoto anapigana na babake, mtoto kafiri, baba ni Muislamu. Abu Bakr as-Siddiq ni katika Uislamu, ana mtoto wake anaitwa Abdurrahman ibn Abi Bakr as-Siddiq, ni katika makafiri. Baba ni katika makafiri. Anakuja bwana mmoja anaitwa Hudhaifa ibn al-Yaman. Kuna bwana anaitwa Al-Yaman katika makafiri, anapigana na mtoto wake anaitwa Hudhaifa. Vita kali inasimama baina yao. Kwa hiyo ilikuwa ni vita ya ndugu kwa ndugu wanapigana.
Hudhaifa anauliwa baba yake, anaona kabisa Hudhaifa baba yake anapigwa mkuki anakufa. Hudhaifa kile kitendo anakiona, anayekifanya ni nani? Sahaba. Ma qatala sahabiyu aljalil abahu bal innama qatala shirka fi shakhsi abihi. Hakuua babake hakumuua babake Hudhaifa, alichokiua ni ushirikina usipate kuenea katika nafsi ya babake Hudhaifa. Watukufu wa Islam, Abu Ubaida katika hii vita wakati anaishiriki na namna alivyokuwa anapigana Abu Ubaida, akiwa upande wa kulia kuna mmoja miongoni mwa makafiri akamkimbia. Abu Ubaida akaja mpaka upande wa kushoto. Wakati yuko huku yule bwana kutoka upande wa kulia akaja tena kule kule upande wa kushoto. Fayubarizuhu, akana mbariz Abu Ubaida, anambariz Abu Ubaida. Abu Ubaida akakimbia upande wa kulia. Yule bwana akamfuata tena upande wa kulia, akambariz Abu Ubaida. Abu Ubaida akiwa anakimbia sasa upande wa kushoto, wakamjia vijana wawili wenye farasi katika Makuraish, makafiri. Mmoja akamkalia kulia, mwingine anamkalia kushoto, ili asipate kukimbia tena Abu Ubaida kutoka yamin wa shimal, ili huyu anayepambana na Abu Ubaida, na Abu Ubaida hataki kupambana naye, apate kumuua Abu Ubaida. Abu Ubaida akaona huyu nikimuacha ataniua yeye, akapambana naye, mwisho akamkata kichwa chake yule bwana. Abu Ubaida akakata kichwa cha yule bwana. Wallahi usisikie Muislam, aliyemuua hapa Abu Ubaida alikuwa ni baba yake mzazi, ndio alompiga panga la kichwa akammaliza, kichwa kule mwili kule. Ma qatala shirka au ma qatala abahu bal innama qatala shirka fi shakhsi abi, hakumuua baba yake, kaua ushirikina katika nafsi ya baba yake. Bora aondoke kuliko ushirikina kubakia. Ndio Mtume anasema waqatiluhum hatta liyashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulullah, pambaneni nao mpaka waitamke kalimatu tauhid la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Kinyume yake hao ni maadui zenu. It doesn't matter, haijalishi kama ni baba zenu, ni mama zenu, watu wenu, haijalishi, madam ni washirikina, Allah hana radhi nao, hawapendi. Mtume safari moja aliwahi kutoka na sahaba zake, wakapita kuna ardhi inaitwa Abwaa. Katika hii ardhi Abwaa hapa amezikwa mama yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati anapita Mtume akamwambia sahaba zake, intaliqu wa ana saatikum, nendeni mimi nitakuja. Sahaba wakasogea mbele wakamwacha Mtume pale kwenye kaburi peke yake, kaburi la mama yake. Baada ya muda mchache Mtume ameondoka na kwenda kwa sahaba, yabiki, analia. Sahaba akamuuliza, ya Rasulullah, ma yubikika bukauka afraghana, kilio chako kimetufanya na sisi tunalia. Walipomwona Mtume analia, sahaba wote wakalia. Kipi kinakuuliza Mtume? Mtume akasema, mnataka kujua kipi kinachoniliza? Wakasema naam. Mtume akasema, abki, ninalia kwa sababu laqad ista'adhantu rabbi li ziyarata qabra ummi fa'adhina li au fa'adhina li walamma ista'adhantu lahu liistighfari laha falam ya'dhan li, nilimuomba sana Mwenyezi Mungu anipe idhini nilizuru kaburi la mama yangu, akaniambia nenda Muhammad. Wakati ninamuomba ruhusa Mwenyezi Mungu nimtakie msamaha mama, akaniambia haiwezekani Muhammad kumtakia mama yako msamaha, huyo ni mshirikina. Zikaja aya za Qur'an, ma kana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Haitakiwi kwa mtume wala kwa waliomwamini Allah kuwatakia msamaha washirikina, hata kama ni baba zao, ni mama zao, watu wao wa karibu sana, maadamu wao wamekufa kwenye ushirikina ni watu wa motoni. Hili limemfanya mtume amelia kweli kweli. Anasema hichi ndio kilichoniliza. Anasema kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi fazuruha tuzakkirakum almaut, nilikuwa nakukatazeni sana kuyazuru makaburi, lakini sasa hivi nendeni katika makaburi, yatakukumbusheni kifo. Mwanamme halali kwenda kaburini, lakini wanawake wamekuwa mamnua, haitakikani wanawake kwenda makaburini. Watukufu, Hapa tunataka kuonyesha kwamba washirikina Mwenyezi Mungu hana haja nao katika mapenzi, hawapendi, anawachukia mno. Na ndio maana Mtume anasema katika hadithi, mamata wa huwa yushriku billahi shay'a dakhala an-nar, ukifa mshirikina motoni ndio mashukio yako. Wa inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mungu hatusamehe dhambi ya shirki, atasamehe madhambi mengine lakini si ushirikina. Mtume anaambiwa Muhammad, la in ashrakta, ukija ukishirikisha Muhammad, lahbatanna amaluka, yataporomoka matendo yako yote, wala takunanna minal khasirin, na utakuwa katika watu wenye hasara ukishirikisha Muhammad. Sasa Mtume mwenyewe anamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika shay'an a'lamu au ushrika bika shay'an la a'lamu. Ya Rabbi, mimi najikinga kwako kukushirikisha na jambo ninalolijua au kukushirikisha na jambo nisilolijua, kwa sababu hakuna kitu Mungu asichokipenda kama ushirikina, yani kufanya ibada kwa siku Allah, kushirikisha kwa namna za sihiri, kushirikisha kwa namna za urogi na mambo mengine. Wala yuflihu sahiru haithu ata. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallama akapokea taarifa kwamba Abu Ubaida kamuua babake mzazi, kwamba we Muhammadi, kumbe unawaambia sahaba zako waue jamaa zao, unaambia Muhammadi sahaba zako waondoe, wakae mbali na ndugu zao, watengane. Muhammad, mazakta amrana wa shattatta amra wa jamaatana, umeharibu umoja wetu, umeharibu udugu wetu. Muhammad we si mtu wa kukaa na watu. Maneno yalivyokuwa mengi yanatawala yale yakamuumiza Abu Ubaida. Kwa nini mtume wangu anaambua hivi? Mpaka Abu Ubaida ikawa hana raha. Lakini zikashuka aya zinazomtuliza Abu Ubaida na zikampa tulizo pia mtume. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allaha wa rasulahu walau kanu aba'ahum au abna'ahum au ikhwanahum au ashiratahum ulaika kataba fi qulubihimul iman wa ayyadahum biruhin minhu wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha ulaika hizbullah khalidina fiha radiyallahu anhum wa radu anhu ulaika hizbullah ala inna hizballahi humul muflihun. Hautopata kundi la watu waliomwamini Allah na siku ya mwisho, yuaduna man hadda Allah wa rasula, wanawapenda wale ambao Mungu na mtume wake hawawapendi. Hutopata kaumu ya watu wenye kuamini Allah na siku ya mwisho kuwa wanawapenda wasiopendwa na Mungu na mtume. Walau kanu abaahum, hata kama ni baba zao, au abinaahum, au ni watoto wao, au ikhwanahum, au ni ndugu zao, au ashiratahum, au ni jamaa zao. Hata kama wako katika hii level, baba, mwana, jamaa, ndugu, lakini maadam ni washirikina, Mungu hawapendi, basi muumini wa kweli hawezi kuishi nao katika mapenzi, ataishi nao kwa wema. Umemwona yule sahaba anaitwa Saad ibn Abi Waqas. Saad ibn Abi Waqas aliwahi kutoka mmoja katika masiku, amekwenda kwa Mtume akapata Uislamu Saad, akaingia katika Uislamu Saad. Wakati ameingia katika Uislamu Saadi akaambiwa aende akamlinganie mama yake, lakini anatafuta njia za kumlingania mama yake, na mama yake ni mshirikina, tena amebobea katika ule ushirikina wake, amejaza miungu ya masanamu kwenye nyumba yake huyu mama. Sasa ikawa anatafuta njia Saad amwambie vipi mama yake kwamba hii si ibada. Akapata mwanya siku moja, akaona bora akaswali mbele ya mama yake mzazi. Akachukua msalla, akautandika msalla mbele ya mama yake, akafunga sala, akaswali mpaka akamaliza. Alipomaliza mama yake akawa amekasirika, takadu tamayadhu min Allah, mbona sio ibada zetu hizi? Akamwambia, ya bunayya, malladhi hadha araka qad ahdathta, nini hiki ninachokiona mbele yangu hapa unachokifanya? Niambie, niambie Saad. Saad ibn Abi Waqqas akamwambia mamake, ya ummi, hadha dinun jadid, hii ni dini mpya, jaahu Muhammada, amekuja nayo Muhammad, lihidayati nnas wa saadatihim, awasaidie watu na awaongoze watu. Hii ni dini mpya, mama nakuita katika dini hii. Mama yake yule alivyokasirika akamwambia, wallahi illam tad'aka dinaka hadha, La akul wala ashrab hatta amut. Wallahi, kama hii dini hujaiacha Saadi, ukaja katika dini hii ambayo mimi mama yako nipo, sitokula sitokunywa mpaka ninakufa, na nitatangaza mtaani kama nitakufa mimi, aliyeniua ni Saad mwanangu mwenyewe. Wallahi natangaza Saad. Saad akamwachia mamake afanye anavyotaka. Akatoka Saad akaenda na safari zake. Mama yule hakula siku ya kwanza, hakula siku ya pili, hakula siku ya tatu, mpaka ile njaa sasa imemkamata mama, hali ya maradhi yakazidi kumchukua mama yule, akalala katika kitanda taabani hali yake. Saad ibn Abi Waqas akaja kumtembelea mama yake, anampata yupo kwenye hali ya tabu mno. Anamwambia mama, ataktulina nafsaki, unajiua wewe mwenyewe kwa sababu tu ya dini yangu. Ya ummi taalamina, tambua kitu kimoja mama, lau ja'alaki Allahu mi'atu nafsin la kharajat nafsan nafsan ma taraktu dini hadha li shay'in fa in shi'ti fakuli wa in shi'ti la ta'kuli. Tambua mama, Mungu angekupa roho 100 wewe, itoke roho moja badala ya nyingine, na zihesabu 1, 2, 3, 4, na zitoke zote zende kwa Mungu. Wallahi hii dini mimi siiachi, ukitaka nenda kale mama, usipotaka na usile. Mama aliinuka mbio kakimbia jikoni kutafuta kula. Hadha huwa amru Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema katika hadithi, wallahi la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasu ajma'in. Hatokuwa na imani mtu mpaka mimi mtume wake I should come first from those, mimi niwe nambari moja katika mapenzi kuliko wote waliobakia. Huyu mtume ndio atakayekuja kututetea sisi siku ya Kiyama. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Watu watakuwa wanakimbiana siku ya Kiyama, wote wanakimbiana. Mtu ukimfuata anasema lastu ana la, mimi sio mwenyewe, nafsi nafsi, mimi ni mwenyewe, nafsi yangu siwezi hapa, idhabu ila ghairi, idhabu ila Muhammad, tokeni nende kwa Muhammad. Watu wanakwenda kwa mtume, mtume anasema ana laha, niachieni mimi ndo nitakaye kutakieni shifaa, mimi ndo nitakaye kuombeni kwa Allah. Mtume anasimama mahala anamwambia, ya Rabbi, tumekuja kwako sisi, tuondoe hapa tuliko, tushachoka tabu, watu wanakimbiana. Mtume anaambiwa kum washfa ma tushaffa, simama Muhammad, muombee unataka kumuombea. Huyu ndo mtume atakayekuja kusimama kwa ajili yetu sisi. Mtume hatakuja kusema nafsi nafsi, mtume atakuja kusema ummati ummati ummati. Kila mtume ataililia nafsi yake, kila mtu ataililia nafsi yake. Tena hiyo nafsi yake hata kuimiliki mwenyewe hatoweza. Mwenyezi Mungu anasema yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Mtu mwenyewe nafsi yake hatoweza kuibeba. Mtume yeye anakumbuka umati wake tu, ummati ummati ummati, ya Rabbi ummati wangu waokoe. Na ndio maana mwenyewe mtume akikumbuka siku hii huwa analia mno. Anamwambia sahaba wake mmoja, arihna Abdullah ibn Mas'ud, hebu tupoze tupoze Abdullah, soma Qur'ani. Anasoma Abdullah ibn Mas'ud mpaka anafika kwenye aya wa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haulai shahida. Siku ya Kiyama kila umma utajiliwa na shahidi wake, lakini wewe Muhammad utakuwa ni shuhuda wa wote, wote utakuwa shuhuda wao. Ndio maana akachaguliwa akawa akhirul anbiya wa imamur rusul, ndio mtume wa mwisho na ndio kiongozi wa mitume wote. Mwenyewe analia akizisoma hizi aya, itakuwaje mimi nafasi yangu mbele ya mahakama siku ya Kiyama kuwa watu wote wananitizama mimi mtu mmoja? Kama si mimi basi sio wao, na kama sio wao sio mimi. Ndio mtume alivyo. Basi Abu Ubaida anaambiwa na Allah, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu. Hutoweza kuwapata watu waliomwamini Allah na mtume wake, wanawapenda Mungu na mtume wake wasiwapenda, hata kama ni baba zao, hata kama ni jamaa zao, hata kama ni watoto wao, hata kama ni ndugu zao. Mwenyezi Mungu anawasifu hawa watu wasiwapenda watu wa namna kama hiyo. Ulaika kataba fi qulubihimul iman, wameshaandikiwa katika mioyo yao iman, wa ayyadahum biruhin min, na wamethubutushwa kwa hilo. Wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, na siku ya kiyama atakwenda kuishi katika pepo milele. Radhiyallahu anhum wa radu an, Allah amewaridhia hao na wao wako radhi na Mola wao. Ulaika hizbullah, hili ndo jeshi la Allah, kundi la Mwenyezi Mungu. Ala inna hizballahi humul muflihuna, Alikuwa jeshi la Allah, kundi la Mwenyezi Mungu lililopata mafanikio. Abu Ubaida aya hizi zikamtuliza, akasema basi sasa najijua nafasi yangu kumbe mbele ya Allah ni kubwa zaidi kuliko hata nafasi ya baba yangu. Nafasi yangu mbele ya mtume ni kubwa zaidi kuliko hata nafasi ya baba yangu. Walikuwa wanatambua mtu alikuwa hathamini babake, hathamini mamake, hathamini mtoto wake, hathamini yoyote, anamthamini mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko kitu chochote. Kuna mwanamke mmoja anaitwa Asma. Bibi Asma aliwahi kuja kuagwa na familia yake, babake, mume wake na mtoto wake, wote wameenda katika vita, na kwa bahati mbaya wote kwenye vita ameuliwa. Waliporudi sahaba wakaja kumpa habari Bibi Asma, wanamwambia Asma, qad mata abuki, babako amekufa. Akauliza, akhbiruni madha faala rasulillah, niambieni mtume vipi yeye? Anaambiwa Asma, mata zaujuki, mume wako amekufa. Anaambia akhbiruni madha faala rasulillah, niambieni mtume vipi hali yake. Anaambiwa Asma, mata waladuki, mtoto wako amekufa. Anasema akhbiruni madha faala rasulillah, niambieni mtume kwanza yukoje? Sema inna rasulullah ala kaidi alhaya hayyu yurzaq, Muhammad yuko hai bado. Anasema wallahi la usaddiqukum hatta arahu, sikuaminini nyinyi mpaka nikamuone mtume. Wakamchukua wakampeleka mpaka kwa mtume. Huyu hapa mtume, makada ala hayy, yuko bado mtume yu hai. Alichokisema akasema, wallahi la mauta ba'da jalalika ya Rasulullah, hakuna kifo baada ya kifo chako Muhammad. Yani ukifa wewe basi vifo vyote ndo tayari. Mtume mwenyewe anasema katika hadithi, bu'ithtu ana wasaa hakadha, mimi na kiyama nimeletwa sambamba, mauti qiyamu saa, nikifa mimi ndo kiyama kimesimama. Innaka mayitun wa innahum mayituna thumma ilaina, yani Mwenyezi Mungu anamwambia wewe ni mfu na wao ni wafu. Ukifa wewe Muhammad, afa imitta au kutila, ukifa au ukiuliwa, fahum, wao warudi katika dini zao za zamani. Basi watu walikuwa wakiwa na mapenzi na mtume. Khubayb ibn Adi katika sahaba anatekwa nyara katika vita vya Badri, anachukuliwa Khubayb anakwenda kulazwa katika khashabati salbi kule Makka Tan'im, analazwa, halafu wanamchinja sahaba Makuraishi wanamchinja Khubayb sahaba wa mtume, shay'an fa shay'an, yani qit'a tilwa alqit'a, kipande badala kipande chingine, wanamkata sikio, wanamkata pua, wanamkata macho yake, yani wanamuua kinyama kabisa. Masraa yake ilikuwa ni masraatu adia, ilikuwa mauaji ya kikatili mno. Basi anaulizwa na Makuraishi Khubayb ibn Adi, atuhibbu an yakuna Muhammadan makanaka wa anta najin, unapenda hapa awepo Muhammad wewe uokoke? Sikiliza jawabu lake, anasema la uhibbu an akuna aminan wadi'an fi ahli wa mali wa anna Muhammadan yukhadhu bi shaukatin, mimi mtume wangu uko alipo mwiba umchome, sitakuwa na amani na familia yangu, sitakuwa na amani na mali yangu, sitakuwa na amani la chochote, achomwe na miba tu. Sasa sikwambieni kumkata mapanga, nimalizeni kabisa muniue. Akamtoa roho yake Khubayb, roho yake inatoka, anasema Allahumma ahsihim adada waqtuluhum badada wala tughadir minhum ahada, ya Rabbi mlipizie kisasi kila ananifanyia hili, usimwache hata mmoja katika alonifanyia hili. Na wote Mwenyezi Mungu aliwachukua vibaya mno, amepona Abu Sufiani tu peke yake. Nataka kukuonyesha kwamba sahaba walikuwa wao muwajiha wao umeelekea kwa mtume zaidi kuliko kitu chochote, tofauti na sisi. Tofauti na sisi. Sisi tumeelekeza zaidi mapenzi yetu kwa ahli zetu, familia zetu, tofauti na kwa Mtume Muhammad. Mtume anatakiwa kuwa mwanzo katika mapenzi kuliko chochote. Mtume katika hadithi anasema thalatha, anasema haya mambo matatu, haya mambo matatu mtu hatuipata imani tamu kama hatuyapata haya mambo matatu. Ndo halawatal iman, mambo matatu yenye utamu wa iman. Moja katika hayo an yakuna Allah wa rasulahu ahabba ilayhi mimma siwahuma, iwe Allah na mtume wanapendeza zaidi, asipendeze mtu zaidi kuliko hawa wawili, Allah na mtume wake. Alafu tena mengine anakuja wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, sijui ampende mtu isipokuwa kwa ajili ampende kwa ajili ya Allah. Alafu sijui wa an yakraha an yauda fil kufri kama yakraha an yanqadhahu Allahu fi nar, na mambo mengine kama hayo. Watukufu, Abu Ubaida baada ya kutulizwa na Mwenyezi Mungu na mtume kutuliza nafsi za sahaba, basi pakaishi vizuri, lakini mihna yake ikaendelea kuwa kubwa. Watukufu, Abu Ubaida alisifiwa, inna likulli ummatin aminu wa aminu hadhihi al-umma Aba Ubaida. Siku moja aliwahi mtume kumtuma Abu Ubaida aelekee zake Bahrain.
Yati bijizyatiha, akalete kodi kutoka Bahrain. Abu Ubaida akatoka na baadhi ya sahaba akaelekea zao Bahrain. Unajua Bahrain wakati ule ilikuwa ni capital city, ulikuwa ni mji ambao pato lake ni kubwa kweli kweli. Kwa hiyo uchumi unaopatikana ukapelekwa Madina ni mwingi kweli kweli. Basi ukachukuliwa uchumi ule na Abu Ubaida akarejesha zake Madina. Fasami'at al-ansar biqudumi Aba Ubaida min Bahrain. Maansari, sahaba mtume watu wa Madina, wakapata taarifa Abu Ubaida amerudi kutoka Bahraini. Fawafau salatu alfajr, swala alfajiri walijazana chungu nzima. Yani swala ambayo watu hawajai msikitini. Siku hiyo baada ya kusikia Abu Ubaida amerudi, wamejazana msikitini tele chungu nzima. Na hapa atoke tu mmoja miongoni mwa watu ambao wana vyao aseme hapa kesho alfajiri hapa kutakuwa kuna sadaqat. Kwa hiyo watakaokuja ndio watakaopata. Wallahi hapa tatosha hapa. Miembeni nzima mpaka hospitali ya Otu mbele huko mpaka Kariakoo watajaa, sababu wanajua hapa kuna kitu kiko. Alfajiri mapema watu watakuja kupanga mawe hapa kama miaka ya zamani wale. Jiwe langu leo nini? Swala hawaitaki watu. Anatuhadithia mmoja katika kwenye kusema, anasema kuna mfalme fulani katika ardhi moja akitizama msikiti alfajiri haujai watu. Kila siku msikitini alfajiri watu hawajai. Kwa nini? Msikitini hawajui kama kuna msikiti alfajiri? Basi tutawalazimisha kuja msikitini alfajiri. Mfalme huyu akatangaza, mwanamke yoyote asiyemuamuru mume wake kuja kuswali swalatul fajr mapema hapa msikitini, huyu mume tutamuongeza mke wa pili. Wallahi siku ya pili msikiti haukuwa na nafasi. Walokuja misuli wameitundika kwenye bega, wamefukuzwa hao msikitini, misuli iko kwenye bega hapa, wengine miswaki iko vinywani haijatolewa kule nyumbani. Kila mmoja amekuja, wanasali mpaka barabarani. Mfalme anasema na ole wake huyo mwanamke asiyemuumiza, asiyemuhimiza mume wake kuja kusali, huyo mume tutampa mke. Hakuna mwanamke yuko tayari kwa hilo. Wataswali alfajiri mapema, watake wasitake. Na hili litangazwa kwenye misikiti yetu, tuone salatul fajr kama itakosa watu hapa. Ya salam. Basi siku hiyo maanswari walijazana msikitini. Mtume anaingia msikiti umejaa watu, anawaambia adhunnu annakum qad sami'tum anna Aba Ubaida qadima bi shay'in min Bahrain, nadhani kujazana kwenu huku mmepata taarifa Abu Ubaida karudi na kitu kutoka Bahrain. Wakasema ajal ya Rasulullah, ni kweli Mtume, tumesikia hilo. Mtume akawaambia abshiru wa amilu ma yasurkum, basi hongereni na hongera hii ijaze furaha zenu. Wallahi mal faqru akhsha alaykum, nadhani mimi sio ufukara ninaoogopa kwenu. Nyinyi nyote mnakimbia mnaogopa kuwa mafukara. Siogopi nyinyi kuwa mafukara mimi, walakinna akhsha alaikum an tubsata dunya, ninachokiogopa mimi hii dunia kuja kutanuliwa mikononi mwenu. Kama busitat ala man kana qablakum, kama waliotanuliwa dunia hii waliopita kabla yenu. Fatanafasuha kama tanafasuha, wakatanuliwa dunia kama walivyotanuliwa. Fa ahlakakumullah kama ahlakakum, naogopa msije mkaangamizwa nyinyi kama walivyoangamizwa wao. Hili ndio ninaloliogopa, lakini nyinyi kuwa mafukara mimi wala siwi na hofu na hilo. Lakini musije mkapewa dunia, dunia ikaya mikononi mwenu mkaharibu akhira zenu. Abu Ubaida anaonyesha kuwa yeye ni muaminifu katika umma huu. Katumwa mahala lakini hakuwahi kutumia hata senti ya shilingi katika zile alizotumwa azirejeshe. Subhanallah. Leo mtu utamwamini, nakupa hiki kiasi changu, kamata muda fulani na kihitaji kiasi changu unipe. Wallahi utamwendea na kuambia nilitumia zile pesa. Hana uaminifu. Hana uaminifu kabisa. Chukua hiki kiasi kifikishe mahala fulani. Huyo mtu hajui ni kiasi gani, lakini mpelekee. Ala hajui Unatoa 5,000, unafika kule unampa 5,000 yake. Ndio hii kanipa, alhamdulillah, namshukuru Mungu amzidishie aliyetoa. Kumbe wewe 5,000 yake ushaitia mfukoni huko. Alafu unasingizia al-amilina alaiha. Wewe al-amilina gani wewe? Fikisha ulioambiwa, ifikishe mahala pake. Walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un, amana na ahadi zitimizeni. Hawa ndio watu wenye sifa ya uumini wa kweli. Abu Ubaida katika hili suala la kusifiwa katika imani, katika uaminifu, Mtume aliyekumtuma aende akauteke msafara wa Makuraishi. Mtume aliyekumtuma Abu Ubaida, nenda kaukamate msafara wa Makuraishi mahala fulani, uchukua mali zetu, lakini Nakupa jeshi uende nalo, hili jeshi hili sina cha kuwapa mimi, sina dhana za vita, sina chakula, ila ninalo hili jiraban min tamri, ninayo hii kasha la tende, chukua na uwape hawa sahaba, kuleni hii tende. Wakatoka na lile kasha la tende wakaenda safari. Safari ni ya muda mrefu na kurudi watatumia muda mrefu, takriban miezi miwili wanaweza kuwepo katika safari. Ona Abu Ubaida kila siku anampa mtu sahaba kokwa moja, anampa sahaba kokwa moja ya tende, chukua hiyo, chukua. Kila mmoja anapewa sahaba kokwa ya tende. Yamusuha kama yamusu sabiyu dar'u ummi, mtu anainyonya ile kokwa ya tende kutoka asubuhi mpaka jioni, ikifika jioni ndio anaitema. Anapewa tena siku ya pili, anakula kokwa ile ya tende mpaka jioni anaitema. Yani haya ndio alikuwa maisha yao sahaba. Lakini Abu Ubaida hakuwa mtu mchoyo, hakuwa ni mtu ambaye ana tabia ya kubanabana anavyopewa kwamba wenzake wasifaidike. La, alikuwa mkono wake Mombasa umenyoka, anawapa na wenzake, tuleni kwa pamoja. Sio kwamba mimi ndo kiongozi nile tatu, nyie watu wa kawaida mtakula moja moja. Hapana, wote walikuwa wanaishi katika hadi sawa. Abu Ubaida hili limempa nafasi kubwa mbele ya Mtume, jambo la uaminifu, kiasi cha kwamba anatudisia bwana mmoja anaitwa Muhammad ibn Jaafar. Anasema Muhammad ibn Jaafar, siku moja waliwahi kutoka makafiri, yani manaswara wa Kristo, walikwenda kwa Mtume wakamwambia, ya Muhammad, e Muhammad, ib'ath lana rajulan min ashabika tardahu lana liyahkuma fi umurina ikhtalafna fiha fa innakum rijalan mardiyuna au fa inna fikum rijalan mardiyuna. E Muhammad, tunakuomba tuletee mmoja katika sahaba zako ambaye unamjua, uliyemridhia. Huyu sahaba aje atuhukumie sisi katika jambo la mali tunalohitilafiana, kwa sababu katika nyinyi kuna baadhi ya watu wameridhiwa. Kwa hiyo Muhammad, tunakuomba tuletee mtu aje tuhukumie mali zetu tunazohitilafiana, manaswara tunazozana huku. Mtume akamwambia, ituni bil ashiya, njooni jioni au njooni mchana. Ab'athu lakumul qawiyul amin, nitakuleteni mtu mwenye sifa ya uaminifu na mtu mwenye sifa ya nguvu. Wakatoka wale manaswara wakaenda. Wakati Mtume anazungumza maneno haya, Umar ibn al-Khattab alikuwepo pembeni. Umar mwenyewe anasema, wallahi ma kuntu uhibbu imarata qattu yawman fi hayati, haikuwahi kutokea nimewahi kutamani kuwa kiongozi kwenye maisha yangu hata mara moja kwenye maisha. Mundhu yaumaidhin sami'tu tilka nat min fami rasulillah, kutoka siku nimezisikia zile sifa za mtu atakayepelekwa kwa manasara, sifa zake ni mwaminifu na ni mwenye nguvu. Wallahi Umar anasema nilitamani huyo mtu awe ndiyo mimi. Umar anasema faruhtu ila salati dhuhuri bukra, nikaenda katika swala ya dhuhuri mapema mno siku hiyo. Nilipofika msikitini nikaingia, Mtume hajafika msikitini, nikakaa katika safu ya mbele, akafika mwenye Mtume akaswalisha. Alipomaliza kuswalisha, Mtume ikawa amesimama anageuza kichwa chake, anatafuta sahaba zake, anatafuta yule mtu ambaye ana sifa ya nguvu alafu ana sifa ya uaminifu. Anageuza kulia, anageuza kushoto. Umar anasema wa kuntu ataltu ra'si, anasema wa kuntu atilu ra'si kaili yarani, ikawa nainua shingo yangu hivi Mtume anione mimi hapa, yule mtu mimi Mtume. Mtume akamwona Abu Ubaida, akamwambia Abu Ubaida, njoo, idhhab wakhruj ma'ahum fahkum fi umurihim ikhtalafu bilhaq. Hawa mabwana wanazozana kwenye mali, nenda kahukumu kwa haki na uadilifu. Nenda Abu Ubaida, wewe ndo huyu ndo aliochaguliwa mwenye sifa ya nguvu na mwenye sifa ya imani, au sifa ya nguvu na sifa ya uaminifu. Umar anasema fadhahaba biha Abu Ubaida, akaondoka na zile sifa. Abu Ubaida Amir ibn Abdullah ibn Jarrah alikuwa ni mtu ambaye mwaminifu, bali Abu Ubaida alikuwa ndiyo mtu wa pembeni ya Mtume, yani alikuwa ndiyo mwanajeshi anayemlinda Mtume, tuseme kama bodyguard wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyakati zote mpaka kwenye vita Abu Ubaida anakaa pembezoni mwa Mtume, hakumwacha Mtume. Katika vita vya Uhudi kuna mambo yalitokea. Mambo yaliyojiri katika vita vya Uhudi, ilimbidi Abu Ubaida amwache Mtume pale alipo aingie kwenye uwanja wa vita. Mtume huwa haingii kwenye uwanja wa vita, anakaa kwenye hema.
Sasa ilimbidi Abu Ubaida amwache Mtume aingie kwenye kiwanja cha vita, kwa sababu huku sahaba waliopanda katika Jabalur Rumat washapigwa wengi, washauliwa wengi kwa sababu ya kitendo cha kushuka kwao na Khalid ibn al-Walid. Kwa hiyo makafiri wakapata nguvu sasa kuwaingilia wale Waislamu ambao walikuwepo kwenye kiwanja cha vita. Maadamu wale wenye kurusha mishale kule juu washapigwa, washavunjwa, washauliwa, wakapata nguvu makafiri kuwaingilia hawa waliokuwepo uwanjani, na makafiri walikuwepo ni wengi. Sasa Abu Ubaida alipoona wanashindwa Waislamu, ndo akaenda kuongeza nguvu kwa Waislamu, huku akiwaambia mutu ala ma mata alayhi, kufeni kwa anachokufa nacho Mtume. Wakapambana, wakapambana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohisi kwamba Waislamu wote wameingia kwenye uwanja wa vita, naye katoka Rasulullah. Hakufika mbali Mtume mpaka kapigwa mkuki wa kichwa, amevaa helmet, lile helmet lake limepasuka kiasi cha kipande cha baadhi ya helmet yake kimezama kwenye utosi wake. Mtume akasuffocate, kaanguka katika shimo. Watu wakitizama namuona Mtume anaanguka, wanajua kashapigwa mshale wa kichwa tayari, Muhammad kapoteza maisha. Sahaba wakafa nguvu, panga zikawa zinaanguka, wakawa wanauliwa ovyo. Yuko mmoja anawaambia mutu ala ma mata alayhi nabii, musiregee, kufeni kwa anachokufa nacho Mtume. Kama Mtume amekufa na nyinyi kufeni kwa vile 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 alivyokuwa anakufa Mtume, kufeni kishujaa, musife kizembe namna hiyo. Basi Mtume alipopata fahamu yake anatoka juu, anawaambia maziltu hayyan, mimi niko hai, maziltu hayyan. Waislamu kama waliotiwa nguvu kwa mara nyingine upya, waliwatandika makafiri mpaka wakakimbia baadhi ya makafiri. Basi baada ya kutulia, Waislamu wengi wamepigwa, majeruhi wengi mno, walouliwa ni wengi. Basi kuna mmoja katika kutembea tembea yake akamfika Abu Bakar, anatembea anamfika Mtume, anamuona Mtume anatoka damu nyingi kwenye utosi wake, bali kuna yani qit'a min nuhas, kipande cha chuma kimeganda hapa katika utosi wa Mtume. Akamwambia, ya Rasulullah, inni ara nuhasan, mimi nakiona kipande cha chuma kimeganda hapo, murni an anzaaha, hebu nipe idhni mimi nikitoe. Mtume anamwambia haya, if'al, fanya. Abu Ubaida akimtizama Abu Ubaida nini, akimtizama Abu Bakar nini anachokitaka kukifanya, akamwambia ya Abu Bakar, uqsimu billahi alayka an af'ala dhalika bi, naapa kwa Mwenyezi Mungu Abu Bakar, naomba hilo jambo nilifanye mimi, niidhinishe nilifanye mimi. Abu Bakar akamwambia basi lifanye wewe. Abu Ubaida akaenda kwa Mtume, akawa anakivuta kile kipande cha chuma kitoke katika utosi wa Mtume pale. Akiangalia akitumia mkono ataumia kumuumiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaona atumie meno yake Abu Ubaida kukivuta kile kipande. Anakivuta Abu Ubaida kipande kile kwa jino, jino lake likatoka la mbele, kile kipande kimeganda pale pale. Wadamu yauma izin tanzifu anhu, damu zinamwagika Abu Ubaida. Akatumia jino lake lingine Abu Ubaida anavuta kile kipande cha chuma, kipande kimetoka na meno mawili ya mbele yote akatoka Abu Ubaida. Mtume akimwangalia Abu Ubaida akang'oka meno yake kwa sababu ya Mtume. Akamwambia, wewe Mwenyezi Mungu Subhana akupe haiba, akupe haiba ya uso na sura, akupe sura nzuri Mwenyezi Mungu, uvutie kwa kila mtu. Ikawa wanasema sahaba, fakana ahsanu nnasi hataman, akawa ni mtu mzuri mwenye mapengo katika sahaba. Basi ilikuwa akicheka mbele za sahaba wote wanamwambia cheka tena Abu Ubaida, wayaone yale mapengo yake, amepata haiba. Akicheka na cheka tena Abu Ubaida, cheka tena, wanafurahi sahaba vile wakimtizama Abu Ubaida mapengo yake. Basi akapata sharafu hiyo mbele ya Mtume. Aliishi na Mtume mpaka amekufa Abu Ubaida, yani amekufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliishi Abu Ubaida katika ukhalifa wa Abu Bakr as-Siddiq, akaishi mpaka katika ukhalifa wa Umar ibn al-Khattab. Katika ukhalifa wa Abu Bakr as-Siddiq pale katika wakati wa Thaqifa, wamekutana katika Baitu Thaqifa, wanatafuta khalifa, nani atakayekwenda kuwa kiongozi baada ya Mtume. Wanazozana baina ya maansari na muhajirina, nani khalifa, nani khalifa. Ansari wanasema sisi ndio tuna haki ya ukhalifa, muhajirina wanasema sisi ndio tuna haki ya. Kwa hiyo katika ile kuvutana vutana, Umar ibn Khattabi akaenda mbele ya Abu Ubaida, akamwambia Umar, ya Aba Ubaida, irfa yadak ubayi'uk. Umar anamwambia Abu Ubaida, inua mkono wako nitakubaya, sema mimi ndo nautaka wewe ukhalifa, nipeni.
Mimi nitakubali, nitasema ndio Abu Ubaida na haki ya ukhalifa, kwa sababu Mtume alisema inna likulli ummatin aminu wa anta aminu hadhihi al-umma. Mtume anasema kila umma una mwaminifu wake na wewe ndio mwaminifu wa umma huu. Kwa hiyo inua mkono wako Abu Ubaida, nitakubali. Abu Ubaida akasema wallahi ma kuntu ana bifa'ili dhalika ala shakhsi alladhi amana ba'da yani amana fi amri au idhni rasulillahi an yaummu almuslimina. Mimi siwezi kuinua mkono wangu hapa mahala ambapo yuko baina yetu sahaba wa Mtume ambaye amana fi swala, anatuongoza sisi katika swala, baada idhni rasulillahi an yaummu almuslimina, baada ya kupewa idhini na Mtume awaongoze Waislamu. Abu Bakar yuko, nikainua mimi mikono. Abu Bakar ndo aliambiwa yeye atuongoze sisi mpaka kwenye swala, siwezi Umar. Umar akamwambia Abu Ubaida, basi kakae upande wa kulia Abu Bakar, mimi nitakaa upande wa kushoto Abu Bakar. Tunainua mikono yake yote miwili, tunasema radhina bisiddiqi, tunamridhia Abu Bakar na Siddiq awe ndo khalifa wetu. Walipopanga njama hii wakaenda kumkalia kulia Abu Bakar, na Abu Ubaida kakaa kulia kwa Abu Bakar, Umar kakaa kulia kushoto kwa Abu Bakar. Wakamkamata mikono yake wakasema radhina bisiddiq ala alkhilafa, tumeridhika kwa Abu Bakar awe ni khalifa wetu. Wote waliokuwepo katika Baitu Thaqifa wakasema radhina bihi, tumeridhika ukhalifa uende kwa Abu Bakar. Wote wakambai Abu Bakar. Na ndiko pale yakaendelea kuendelea. Habari zao ukizisoma utazijua. Kwa hiyo Abu Ubaida akaishi katika zama hiyo, akaishi katika ukhalifa wa Umar, na katika ukhalifa wa Umar ndipo alipokufa. Na kifo chake, amekufa Abu Ubaida katika maradhi ya taun. Umar alituma jeshi. Tukumbuke kwamba Abu Ubaida na Muhammad ibn Maslama walikuwa ndio viongozi wakuu katika majeshi na misafara yote ya Mtume na hata baada ya Mtume. Kwa hiyo Umar alilituma jeshi lielekee Sham. Jeshi hili litakapoelekea Sham, waende wakapambane vita huko Sham. Wakati wanakwenda Sham, kiongozi Abu Ubaida kwenye msafara kule Sham kuna maradhi ya tauni, maradhi yenye kuwachukua wengi, maradhi ya kipindupindu. Sasa Umar akapata taarifa kwamba Sham kuna maradhi yameingia na wanakufa wengi katika watu. Umar akaandika barua akamwambia, ya Aba Ubaida, ewe Abu Ubaida, in wasalta kitabi hadha fi sabaha alayka an tadkhula almadina fi al-ams, ukipokea barua yangu hii asubuhi, jioni ingia zako Madina. Wa in wasalta hadha au kitabi hadha, ukipata barua yangu hii fi almasaa alayka an takuna fi almadina sabaha, ukipata barua yangu jioni, asubuhi ingia zako Madina. Kwa sababu Umar alikuwa anatamani baada ya kuondoka yeye kwenye ukhalifa awe Abu Ubaida Amir ibn Abdullah ibn al-Jarrah awe ndo khalifa wa Uislamu. Kwa hiyo Abu Ubaida ameletewa barua, barua ile anaisoma, Umar anamlazimisha kurudi Madina. Abu Ubaida akaigeuza upande wa pili akamwambia, ya Umar, aturidu an afirra ila qadarillah, unataka mimi nikimbie kadari za Mwenyezi Mungu? Hadha katabani Allah, hili Mungu kaniandikia, kama nitalipata litanipata, hakutaka linipate sitalipata. Anaipokea Umar barua, anaisoma, akalia Umar hatta ballala dumuuhu lihiyatu, kalia mpaka ndevu zake zimeruana machozi. Sahaba anamuuliza, mayubikika ya Umar, kinakuuliza nini? Eti Umar, kinakuuliza nini? Anasema Abu Ubaida mata, Abu Ubaida amekufa. Anasema walakinna almautu anhu karim, hajafa lakini umauti kwake uko karibu sana. Na kweli hakukosea. Abu Ubaida yakampiga maradhi ya tauni yale, kayapata. Kwa hiyo akaishi hali yake inadhoofika siku baada ya siku, hawezi tena kuliongoza lile jeshi alilotumwa. Akalala, akaja Abdullah ibn Mas'udi. Abdullah ibn Mas'udi akimtizama Abu Ubaida anamuona huyu leo hawezi kuishi tena, huyu anakufa Abu Ubaida. Abu Ubaida akamwambia Abdullah ibn Mas'udi, akamwambia nakupa wasia huu, wasia uchukue. Wasia ninokupa mimi, aqimu swala, simamisheni swala, wa tu zakat, toeni zaka, wasumu Ramadhan, fungeni mwezi wa Ramadhani, wahuju baitullah, fanyeni hija, wa'tamiru, fanyeni umra, wakunu ibadallah ikhwanan, ishini kwa ndugu. Mtume katuhusia mambo mengi, kampa maneno mengi ya wasia katika nyasia alizoziacha Mtume. Abdullah ibn Mas'ud anasema baada ya wasia ule, faqala ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah ummul muslimina ya Abdullah ibn Mas'ud. Anasema kamtamka shahada, alafu akaniambia waongozi Waislamu Abdullah ibn Mas'ud. Akafa Abu Ubaida Amir ibn Abdullah ibn al-Jarrah katika Uislamu huu. Hivi ndivyo namna alivyoondoka. Utukufu wa Islam, tunataka kukuonyesheni kwamba hawa mabwana kazi walizozifanya zinatupasa na sisi tuzichukue. Kuna mahala katika Uislamu panahitaji msaada, nenda kasaidie kwa juhudi yako. Kwanza uaminifu, pili nguvu zako zinatumika kwenye nini?
Nguvu zako zionekane katika Uislamu, na nguvu zipo za aina mbili. Kuna nguvu za wewe kama ulivyo na kuna nguvu ya mali yako. Kama mali yako inatumika kuutetea na kuupa nguvu izza Uislamu, basi wewe ni katika wale wanaojitolea kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wewe kweli unautetea Uislamu. Kama nafsi yako inatumika katika Uislamu, hakika na wewe utakuwa unautetea Uislamu kama walivyotetea ndugu zetu, na sisi ndo hatua yetu hiyo hiyo, tunapaswa kuiga mifano yao ili tuweze kufanana na wao. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atukutanishe na sahaba hawa siku ya Kiyama. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe radhi zake. Tunamuomba tukutanishe na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na namuomba Allah tujalie kwa min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Tukutane katika wiki inayofuata Jumatatu, tutakapokuja kumwangalia sahaba mwingine atakayekuja na mambo makubwa zaidi kuliko ya Abu Ubaida au zaidi ya Abu Ubaida. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a la'allaha sa'ata al-ijaba an tuyassir alayna umurana umur ad-din ad-dunya wal akhirah waqdi jami'i hajatina. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa min fitnati al-mahya wal mamati wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.